KASACO TV, we make it happen.
Karibu mwanafamilia wa KASACO TV, tukiwa tunaelekea siku ile ambayo mtoto hatumwi dukani wala mtoto haagizwi mtoni. Karibu sana, mimi naitwa Raston 4G, watoto wa mjini wananiitaga mme wenu. Nyuma ya kamera kasimama Sele Mwamba aka Machozi, au sio? Nipo na mwalimu wa SD Sport kuelekea dabi ambayo inakwenda kupigwa kesho zone ya 14. Tutamsikia mengi hapa anayo kuelekea mechi ya kesho. Inakuwaje mwalimu?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Ya kesho ni dabi. Matarajio ya timu, maandalizi yamekaaje?
Okay, matarajio ya timu ni kuwini mechi ya kesho na maandalizi yapo fresh.
Au sio?
Ndio.
Ya msimu uliopita mlipishana hivi, yani ile mmepangwa kwenye kundi moja, yakatokea kutokea maneno yakazuka mengi. Hebu mashabiki unawapa matumaini gani?
Ya, nafikiria kwenye game ambayo ilipita hapo ya SD haijashiriki, na kiukweli watu wengi walisema kwamba SD tulikimbia ligi, tulikimbia Betra. Lakini alhamdulillah tumekutana tena. Ila niwape tu matumaini mashabiki wote waende kuangalia game ya kesho, itakuwa nzuri na matumaini.
Ya unaenda kucheza naye akiwa kama bingwa mtetezi, unaenda kucheza naye akiwa na pengo la watu wawili muhimu kabisa. Hizi nafasi unaweza ukazitumia kupata ushindi mapema kabisa kesho.
Ya, nafikiria si unajua ya kwamba yani mwenzako akifanya tu mistake kidogo, tumia hiyo mistake kwa kuwin game. Nafikiria itakuwa fresh kabisa.
Yes. Hali ya wachezaji ikoje? Majeruhi na nini, maandalizi? Hakuna majeruhi yoyote mpaka sasa hivi?
Ndo kitu ambacho labda namshukuru Mungu ni kwamba wachezaji wote wapo fiti, hakuna hata ambaye yupo majeruhi.
Yes, kwa hiyo kesho hakuna kisingizio.
Hakuna kabisa.
Unasikia mwanangu, tunasema dabi ya kesho hamna kisingizio. Watu wote wako fit, kila kitu kinaenda fresh kabisa. Mwalimu, nipende kujua hiki kitu. Mechi za nyuma timu ilikuwa inapoteza sana mbele ya AB3. Vipi leo tunaenda kupindua meza au tunaenda kuendeleza uteja?
Nafikiria lazima tujifunze kutokana na makosa, na tayari tumeshajifunza kutokana na makosa. Makosa tayari tumeshayasaisha na kila kitu kiko fresh.
Yes.
Makosa hayatajirudia tena.
Ya, ligi za KASACO zimekuwa na ushindani mkubwa sana. Vipi matumaini ya SD baada ya mechi ya kesho? Unaiahidi mashabiki timu kufika wapi?
Ya, nafikiria mechi ya kesho ndio itatupatia plani ya kusogea mbele kabisa. Natumaini kesho tukiwini kama tunavyotarajia sisi, hadi finali tunafika.
Au si?
Ndio.
Ikibidi hadi kombe tunaingia nalo.
Yani tunaingia nalo kabisa, ndio matumaini yetu.
Mwaka mpya tunapiga parade ya kikombe, tunapita.
Yani moja kwa moja kabisa.
Au si?
Ndio.
Okay, lakini kuna award pia zinakwenda kutolewa kwa mwisho wa mwaka kumtafuta mchezaji bora wa mwaka. Unadhani nani anastahili kuwa mchezaji bora wa mwaka?
Ya, kwa sasa hivi mimi siwezi nikatoa hayo matokeo labda nani ndo anastahili au yule ndo anastahili, kutokana na tuangalie kwanza hizi game, hii ligi iishe, afu ndo nitajua nini cha kujibu kwa hilo swali.
Yes.
Yeah.
Tumekuwa na asili kwamba timu pinzani majirani wanapokutana, mashabiki huku kunakuwa kufungiana mipaka, kunakuwa kutoshea baadhi ya vitu. Hili likoje kwa timu hizi mbili leo?
Ya, alhamdulillah niseme labda hicho kitu kilipigwa marufuku, na bahati nzuri hata mwenyekiti jana aliniambia kwamba eti tuambie viongozi wetu waweze kukataza mashabiki wale wa kuweka mipaka, sijui wa kuweka mafensi. Ya, tukajaribu kuwasihi mashabiki na kweli wametusikiliza na hawajaweka vurugu na hawajaweka mipaka yoyote.
Kwa hiyo kesho tunatarajia kuwa na game la amani kabisa.
Ya, nafikiria kesho game la amani itakuwepo, labda si unajua pressure ya mchezo ndio hivyo tena, labda inaweza ikaleta vurugu pia. Kutokana na pressure ya mchezo.
Yes. Mashabiki wamemiss kunyanyua ndoo. Tokea JRS mpaka leo ni muda sasa umepita. Vipi unawahakikishia kwa asilimia ngapi ndoo itatua SD?
Na ndio maana hatujashiriki hiyo ligi kwa sababu tulikuwa tunajipanga, na sasa hivi tumeshajipanga. Wawe na matumaini tu, lazima tutatwaa.
Au si?
Ndio.
Mwaka mpya tunasherehekea na ndoo. Unasikia maana tu SD mwaka mpya ndoo tunatamba nalo humu, tutapiga parade la kutosha Krismasi na mwaka mpya mpaka watu washangae. Au si? Okay, tunamalizia malizia msimu nani mazungumzo yetu. Hivi katika hizi mechi za makundi ni timu gani ilikupa tabu sana kwenye mechi yao?
Timu ambayo imenipa tabu, sijaona timu ambayo ilinipa tabu. Kutokana na timu zote ambazo nilicheza nayo, AFD nilicheza nayo, DE pia na hawa wadogo wa PE, wote walikuwa wanacheza kudefend. Ya, hawakunishambulia na hawakupata nafasi ya kunishambulia. Kwa hiyo sikuona ugumu wowote tofauti tu na mistakes ambazo zimejitokeza kwa wachezaji wangu wa pale mbele, lakini tayari tumeshasaisha.
Yeah.
Ndio.
Kiufundi Zulu alivyokuwa ameenda kwa mkopo RN alikuwa anatumiwa kama namba 8, lakini amefika SD umembadilishia majukumu. Hii inamwathiri kiasi gani au uliona nini mpaka umbadilishie majukumu uwanjani?
Ya, nafikiria Zulu ni mchezaji mzuri na kama tulimbadilisha ina maana kwamba Zulu ana uwezo wa kucheza 6, 8, 10, 11, 7, 9. Ana uwezo huo na ndio maana labda tulikuwa tunambadilisha mara 10, mara 8, mara 9, mara 11, mara 7. Ina maana kwamba yeye ni mchezaji mzoefu na ana uwezo pia. Na ndio maana tulikuwa tunambadilisha badilisha kwa namna kama na hiyo.
Kuna mchezaji yeyote ambaye anakupa wakati mgumu kumzuia timu ya AB3?
Mchezaji kwenye Abetro mimi sioni. Labda mtu ambaye tulikuwa naye na wasiwasi kidogo ni golikipa. Lakini labda tumpe pole. Na pili tuwajaribu kumsihi arudi, labda wanaweza akasema umetufunga kwa sababu ya Deza Kwemo ya na mhitaji zaidi sana. Kwa sababu mechi ya kesho lazima ushindi, tumeshaona ushindi tayari.
Ushindi upo. Kuna mmoja wa mashabiki zako alisema kwamba sherehe za ushindi wameanza jana. Jana sherehe tayari walikuwa wamefanya, kwa hiyo saizi ni maandalizi ya kuicheza tu robo finali. Robo finali unadhani ni timu gani inaweza ikakupa shida?
Kwa hapo kweli Young Boys haiwezi ikanipa shida zaidi sana. Timu ambayo labda inaweza ikanipa shida ni hizo timu za huko, labda kidogo Jeash kidogo, lakini hapo kwingine sioni timu ambayo labda inaweza ikanipa shida zaidi sana.
Au si? Ya, neno la mwisho kwa mashabiki tumalizie mazungumzo yetu.
Ya, neno la mwisho kwa mashabiki ni kwamba na wasii wote waende kuangalia game ya kesho yajayo nafurahisha. Na pia zile vurugu za uwanjani waache, kwa sababu na zile pressure za uwanjani wazitulize. Naamini kesho ushindi ni lazima, tutarudi na ushindi.
Yes, huyu ni mwalimu wa SD Sport. Labda akukumbushe anaitwa nani kwa majina ili usimsahau.
Ya, mimi kwa majina naitwa The Good Father Ayeba Frederick Omari. Ndio majina.
Au si? Yes bana, naitwa Raston 4G. Watoto wa mjini wananiitaga mme wenu, nyuma ya kamera kasimama Sele. Namaliza na kocha namna hiyo. Bye bye.
KASACO TV, we make it happen.